Amen.
Sema kiwango
Kiwango
changu cha kumjua Mungu ndiyo matokeo kwenye maisha yangu.
changu cha kumjua Mungu ndiyo matokeo kwenye maisha yangu.
Kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kitakacholeta matokeo. Haleluya.
Amen.
Kumjua Mungu ni jambo muhimu sana kwenye maisha ya kila mwamini, kwa sababu tuko hapa ni kwa sababu tumemjua Mungu. Naomba nieleweke. Kila mmoja hapa kuna namna ambavyo anamjua Mungu, ndio maana yuko hapa.
Amen. Amen.
Kitendo tu cha kuokoka ni kumjua Mungu, lakini ninachotaka kuzungumzia ni vile ambavyo kiwango sasa cha kumjua Mungu zaidi kitakavyokupa matokeo au badiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukamjua Mungu kwa viwango vikubwa na ukabaki kawaida.
Amen.
Hauwezi ukamjua Mungu kwa viwango vikubwa ndio umeiharibu zaidi. Huwezi ukamjua Mungu kwa viwango vikubwa na ukabaki kuwa kawaida.
Amen.
Mara nyingi watu wengi wanaomjua Mungu kwa viwango vikubwa, Mungu amefanya kwao mambo makubwa.
Amen.
Si inaeleweka?
Amen.
Ukimjua Mungu kwa viwango vikubwa ndivyo ambavyo Mungu anaweza kujiachilia kwako kwa ukubwa.
Amen.
Na viwango vya kumjua Mungu havisababishwi na namna ambavyo watu wanaweza wakawa wanafanana. Hata kama mmezaliwa tumbo moja, lakini vile ambavyo mmoja ataamua kumtafuta Mungu zaidi ndivyo ambavyo Mungu atajionyesha au atajitambulisha kwake kwa ukubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinavyoweza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unisomee.
Kitabu cha Ayubu mlango 22 mstari wa 21, Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imesema mjue sana. Shai kufundisha nikasema Biblia inaposema sana maana yake inasisitiza kitu.
Amen. Amen.
Inaposisitiza maana yake inataka uende ndani zaidi, uende deeper.
Amen.
Biblia inasema mjue sana Mungu. Mjue sana nini?
Mungu.
Ili ufanye nini?
Uwe na amani.
Ili uwe na amani. Cha kwanza, mtu anayemjua Mungu always atakuwa na amani.
Amen.
Na nielewa vizuri.
Amen.
Cha kwanza, mtu anayemjua Mungu sana hawezi kukosa amani.
Amen.
Katika hali yoyote ile. Ili tutambue neema iliyo ndani yako, ili tujue Mungu aliye ndani yako, ili tujue kwamba unamjua Mungu zaidi, ni pale ambapo tutaiona amani ya Bwana ndani yako kwa ukubwa.
Amen.
Yaani amani ya Bwana katika hali zote. Katika hali zote.
Zote.
Amani ya Bwana itatutambulisha wewe unamjua Mungu.
Amen.
Mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani.
Yes.
Alafu baada ya amani Mungu anaahidi sasa mema.
Yes.
Halo?
Amen.
Anasema ukishakuwa na amani ndipo mema yatakapofanya nini?
Kujia.
Yatakapokujia. Mema ni pamoja na kubarikiwa.
Amen.
Mema ni pamoja na kuwa na afya.
Amen.
Mema ni pamoja na kuwa na ukuu.
Amen.
Mema ni pamoja na kuinuliwa.
Amen.
Mema ni pamoja na mambo yote yanayofanana na vitu ambavyo ni bora kwenye maisha yako.
Amen.
Mjue sana Mungu. Mjue sana nani?
Mungu.
Kiwango chako cha kumjua Mungu kitaleta mema.
Amen.
Sinaeleweka ninachokifundisha?
Amen.
Kiwango chako cha kumjua Mungu kitakuletea mambo mema.
Amen.
Hauwezi ukawa unamjua Mungu alafu ukastruggle kwenye biashara.
Amen.
Hauwezi ukawa unamjua Mungu vizuri ukastruggle kwenye uchumi.
Amen.
Hauwezi ukawa unamjua Mungu vizuri ukastruggle kupata kazi.
Amen.
Mungu unapomjua anaruhusu mema yaje kwako.
Amen.
Kumbe kama tunapitia changamoto kwenye maisha yetu, kuna namna bado hatujamjua Mungu.
Amen.
Sasa ili tumjue Mungu, lazima cha kwanza tuitangaze amani ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Na hiyo amani katuletee mema.
Amen.
Amani inatengeneza mema. Amani inatengeneza furaha.
Amen.
Nilifundisha juzi nikasema hauwezi kufurahi kama hauna amani.
Amen.
Haiwezi katokea. Yaani uwe na furaha wakati amani haipo. Ili ufurahi lazima ndani yako kuwe na nini? Na amani. Kumbe Mungu wetu ni amani.
Amen.
Ili tutambue mtu ana Mungu ndani yake, lazima tuione amani ya Mungu ndani yake.
Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe kumjua Mungu sio kuleta mambo makubwa ambayo tunayaishi, lakini cha kwanza ili mambo makubwa yaje, kinachotangulia ni amani.
Amen.
Halo?
Amen.
Muulize jirani yako, je, una amani? Muulize, je, una amani?
Je, una amani?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amen.
Katika namna yoyote ile lazima tujifunze kumjua Mungu.
Amen.
Viwango vyako vya kumjua Mungu vinavyoweza kuleta matokeo kwenye maisha yako.
Amen.
Yohana 5:20. Yohana 5:20. Unaweza ukaona sasa kumjua Mungu ambavyo kunaweza kukakuletea mema kwenye maisha yako. Yohana 5:20 unasemaje?
Yohana 5:20 Biblia inasema, kwa kuwa Baba ampenda Mwana,
Kwa kuwa Baba ampenda Mwana,
naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe,
naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe,
ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Mungu hawezi kukuonyesha kazi kubwa kama haujamjua.
Yes.
Mungu atajitambulisha kwako kwa ukubwa kama atagundua wewe umemlingana na kumjua.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Manake hapa ukisoma hili andiko linasema ili mtu Mungu afanye kazi pamoja naye, lazima Mungu athibitishe kwamba huyu mtu ananielewa mimi sawa sawa.
Amen.
Kuja kanisani haitoshi. Halo?
Amen.
Kuja kanisani haitoshi.
Amen.
Lakini kuna namna nyingine tunatakiwa kuiongeza ya kumjua Mungu ili Mungu ajitambulishe kwetu kwamba kwa namna hii mimi ni Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Amani ya Mungu ikiwa ndani yako itamsaidia Mungu kujidhihirisha kwako au kujithibitisha.
Amen.
Kuna watu ndani yao Mungu hawezi kuzungumza nao kwa sababu bado anahisi viwango vyao ni vidogo ambavyo havistahili wao kumjua.
Amen.
Na kuna watu ndani yao viwango vyao Mungu amevithibitisha, anaweza akajiachilia kwao kwa ukubwa, kwa sababu tayari ameshawaamini kwamba kwa level hii wanayonijua lazima niachilie ukuu wangu ndani yao.
Amen.
Mjue sana Mungu.
Amen.
2024 katika kitu ambacho kitakusaidia kustawi ni kuendelea kumjua Mungu.
Amen.
Labda kama tutastawi kwa kupanda mimea, lakini ainyeshaye hiyo mimea mvua ni Mungu.
Amen.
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 Kama tunataka ustawi wa kimungu, lazima Mungu tumjue.
Amen.
Lazima tumjue nani?
Mungu.
Mwaka huu tumetangaza neno la mwaka, ni mwaka wa nini? Wa kustawi.
Kustawi.
Lakini hatutastawi kama huyo Mungu mstawishaji hatumjui.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndio anayetustawisha. Hatuna Mungu mwingine anayetustawisha. Ni huyu ambaye sisi tunamwabudu na kumuomba ndiye anatakiwa kutustawisha. Sasa tunastawiji bila kumjua?
Amen.
Kwa sababu kumjua kuna kusaidia kuyafuata maagizo yake.
Amen.
Kumjua Mungu kuna kusaidia kuyafuata maagizo yake.
Amen.
Kumjua Mungu kuna kusaidia kupokea yale mema aliyokuahidia kwenye maisha yako.
Amen.
Huwezi ukaenda mbele za baba yako kumuomba kitu na unajua kabisa baba kwenye mazingira haya hawezi kunipatia. Unanielewa ninachokisema?
Amen.
Wakati ukiwa mdogo, ili uende kwa baba yako akusikilize, lazima uangalie leo baba kaja kwenye hali ipi. Hakuna mtoto asiyemjua baba yake na hakuna mtoto asiyemjua mama yake. Kwa hiyo kuna hali ambayo ukimwona mama unahisi hii hali ni sawa kabisa kwa mimi kwenda kuzungumza na mama na tukaelewana.
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini kuna wakati unaweza ukaenda kwa mama kwa sababu hujajua hali yake ikoje, ukatoka na kofi.
Yes. Amen.
Si kwamba umemkosea, no. Inawezekana amekosewa na mwingine, lakini kwa sababu unamjua unasema kwenye hali hii siwezi kwenda kwa mama au kwa baba kumuomba chochote.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini wakati ambapo baba yuko sawa ninaweza kwenda. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tumjue kwamba kwenye hali hii niliyopo saizi ninaweza nikaenda kwa Mungu kuomba hili na nikasikiwa.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Sasa tunamjuaje Mungu?
Amen.
Kwa kulijua neno lake.
Yes.
Tunamjuaje Mungu? Kwa kuongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema wao waongozwao na Roho hao ndio wana wa nani?
Wa Mungu.
Waongozwao na nani?
Na Roho.
Sasa huwezi ukawa mwana wa Mungu kama humjui huyo Mungu.
Yes.
Eti leo kwa sababu umekaa da miaka miwili mitatu, ukirudi nyumbani kwenu utamsahau baba. Hata ukikaa miaka 20 hujaonana na baba yako, ukirudi lazima baba utafanya nini? Kwa sababu ni baba. Sasa Mungu anataka tufikie hatua tumjue kwenye viwango ambavyo kwa namna yoyote, katika hali yoyote tukikutana naye bado tujue yeye ni nani?
Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Sasa tunamjua Mungu kwa neno, kwa kusoma neno, kwa sababu Mungu mwenyewe anajitambulisha ni neno.
Yes.
Amen.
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 Lakini cha pili tunamjua Mungu kwa sababu tunaongozwa na nani? Na Roho.
Amen.
Kwa kuongozwa na Roho kuna kufanya wewe mwana wa Mungu, inakusaidia kuongeza bidii na viwango vyako vya kumjua Mungu zaidi.
Amen.
Amen. Kwa sababu pia Mungu huyu anajitambulisha kama yeye ni Roho.
Amen.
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 Amejitambulisha kwanza ni neno, lakini cha pili anajitambulisha yeye ni nani? Ni Roho. Biblia inasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo watamwabudu yeye katika roho na nini? Na kweli. Halo.
Amen.
Sasa ili tuwe watu wa rohoni, lazima Mungu wetu awe rohoni. Na ili Mungu awe rohoni, lazima sisi tuwe watu wa rohoni.
Amen. Amen.
Naeleweka ninachokisema?
Amen.
Sasa ili tumjue Mungu tunatakiwa kuwa watu wa rohoni, ili mambo ya rohoni yathibitike kwa uhalisia mwilini, kwa sababu Mungu wetu ni roho.
Amen. Yes.
Bado watu hawanielewi kwenye hili neno. Kama huna roho wa Mungu utalisoma tu kama gazeti, kwa sababu ili neno ligeuke kuwa uvuvio kwenye maisha yako, lazima ulisome katika roho ili Mungu azungumze na wewe.
Yes. Amen.
Hayo ni maandishi tu kama maandishi mengine, lakini unapoyasoma katika roho yanatengeneza badiliko, yanatengeneza mpenyo, yanatengeneza muujiza, yanatengeneza neema, kwa sababu ndani ya hilo neno iko sauti ya Mungu inayojitambulisha kwako kwamba mimi ni Mungu halisi kupitia hili neno.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ili ulijue neno vizuri, lazima umjue Mungu vizuri.
Amen. Yes.
Ili umjue Mungu vizuri, lazima ulijue neno vizuri, na lazima umsome Mungu katika roho.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo watamwabudu yeye katika roho na nini?
Na kweli.
Kama wewe sio mtu wa rohoni, hilo neno ni gazeti. Haleluya.
Amen.
Hilo neno ni nini?
Gazeti.
Ili neno libadilike kuwa neno halisi ndani yako, lazima ufikie hatua ya kumjua Mungu.
Amen.
Muulize jirani yako mmoja, unamjua Mungu?
Unamjua Mungu.
Inawezekana upo kanisani kwa sababu unamjua mchungaji. Inawezekana upo kanisani kwa sababu unajua drums. Inawezekana uko kanisani kwa sababu unajua kinanda. Inawezekana uko kanisani kwa sababu unataka kusikiliza matangazo ya leo yakoje. Lakini nimekuletea neno moja leo. Mjue sana Mungu.
Amen.
2024 ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidia, lakini hizo ahadi hazitakuwa halisi kwetu kama Mungu hatujamjua bado.
Yes. Amen. Amen.
Ni kiwango gani unamjua Mungu?
Yes.
Kama kweli unamjua Mungu na amani. Kama hatuioni amani ndani yako, we bado hujamjua Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Kama huna amani ndani yako, bado hujamjua Mungu.
Yes.
Na ili tujue wewe unamjua Mungu, lazima tuione amani ndani yako.
Amen.
Kuna watu hawana amani, hata amen hawaitikii. Mtu asiyemjua Mungu utamuona tu, hata amen hawezi kufanya nini? Wenye amani si waseme amen.
Amen.
Wenye amani si waseme amen.
Amen.
Mjue sana Mungu.
Amen.
Ninambariki Mungu kwa ajili yako kwa sababu unamjua, ndio maana uko hapa.
Amen.
Halo? Yaani wewe unaijua kwamba kumjua Mungu kutakusaidia kukuepusha na adha na mafuriko yanayoendelea.
Amen. Yes.
Mungu hata lazimika. Kuna watu wamekaa nyumbani ili kulinda vitu vyao visiende na mvua. Lakini nikuhakikishie, pamoja na kukaa nyumbani kulinda, bado vikiamua kwenda vinaenda.
Amen. Amina.
Lakini kumjua Mungu kunaweza kukakusaidia katikati ya nyumba zinazodondoka, ya kwako isidondoke.
Yes.
Kwa nini? Mungu atakuagizia malaika wailinde ile nyumba.
Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unaujua na unamjua Mungu.
Amen.
Mlinzi wa nyumba yako sio wewe.
Yes.
Mlinzi wa nyumba yako ni Mungu.
Amen.
Mlinzi wa gari lako sio hiyo handbrake uliyoiweka, sio hiyo parking uliyoiweka.
Ndio. Ndio.
Mlinzi wa hilo gari ni Mungu mwenyewe. Kuna watu saizi wako huko wanaangalia ikiendelea kunyesha baada ya nusu saa itakuwaje?
Amen. Yes.
Ibora ungekuja kanisani tu, alafu ukutane na ushuhuda.
Amen.
Ukutane na nini?
Ushuhuda.
Wale waliobaki magodoro yao yanaelea juu ya mto, alafu wewe wa kwako umebebwa na malaika.
Amen.
Wakikuuliza utawajibu ni kwa sababu ninamjua nani?
Mungu.
Yeye ndiye aliyenipa vyote hivi.
Amen.
Biblia inasema atakuagizia malaika wakulinde ili usijikwae mguu wako.
Yes. Amen.
Haiwezekani mtu akamjua Mungu alafu akapitia changamoto.
Amen.
Kweli changamoto zinaweza zikaja na tunaruhusiwa kuzikabili, lakini kama tunafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atahusika na hizo changamoto zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjue sana Mungu.
Amen.
Mjue sana nani?
Mungu.
Mjue sana Mungu. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaweza kikaleta badiliko kwenye maisha yako. Kiwango chako cha kumjua Mungu na ukimwamini, niliwahi kufundisha nikasema imani ni amani.
Amen. Amen.
Imani ni nini?
Amen.
Ni amani. Imani ni amani. Hebu mzime tu hilo generator. Imani ni amani. Mwambie jirani yako mmoja, imani ni amani. Imani ni nini?
Amani.
Imani ni amani. Imani ni amani. Kumwamini Mungu ni kuwa na amani naye.
Amen.
Eh?
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Unaelewa ninachokisema?
Amen.
Eh? Si ndio Mama Joshua? Ili umwamini mume wako, si lazima uwe na imani naye.
Ndio.
Akikwambia niko ofisini, kwa sababu unamwamini, manake ile ni imani. Eh? Ni imani, si ndio?
Amen.
Kwamba kweli yuko ofisini, ni imani. Kwa hiyo ile imani inakuletea amani. Halo? Sasa kuna mtu mmoja kwenye Biblia alilichukua ili andiko la Ayubu akaliweka ndani, ikamletea uzima. Alipata amani na Yesu. Cha pili akaamini, muujiza ukatokea. Nisikilize. Huko huko Mungu aliko, iwe ni mbali au karibu, tukiwa na amani naye, akaiona imani, anafanya muujiza. Unanielewa? Huko huko aliko mbali, tukiwa na amani naye, akaiona imani ndani yetu, anafanya muujiza. Mathayo sura ya 8 mstari wa 6. Mathayo.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 6, Biblia inasema, akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Anaumwa. Endelea mstari unaofuata.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yule jamaa anasema,
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili
Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya nyumba yangu.
wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Nina amani. Nina amani. Yaani uhitaji kuja nyumbani kwangu kwa sababu ninakujua.
Amen.
Si unaelewa anachokisema? Yaani Yesu uhitaji kuchukua nauli yako kuchoma mafuta kuja, kwa sababu ninajua mwili wako hauponyi. Najua wewe ni neno.
Amen.
Ninaamini hilo neno litamponya huyu mgonjwa, sio mwili wako Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wewe baki tu hapa, hustahili kuja kule. Amani yangu inatengeneza imani ya yule mtu kupona, kwa sababu wewe ni neno. Akida anasema hivi, Bwana, ninaamini ukisema neno. Nimesema Mungu ni nani? Ukisema nini? Yule mtumishi wangu anayeumwa sana atapona.
Amen.
Sihitaji wewe uje Yesu. I don't want to waste your time. You just say. Kuna wakati tunamsumbua Mungu, lakini Mungu anataka tumwamini ili aitengeneze imani ya kutusaidia.
Amen.
Niliposoma ili andiko kwa wakati mwingine nikajifunza kitu kipi. Nikasema kuna wakati tumeenda deeper sana, wakati ambapo neno tu linatosha kubadilisha miujiza yetu. Na kwa nini tumeenda deeper? Ni kwa sababu hatujamjua Mungu. Huyu akida alikuwa anamjua Mungu, alikuwa na amani naye, na ile amani ikatengeneza imani. Ile amani ikatengeneza nini? Anasema hustahili kuja kwenye nyumba yangu. We sema neno, naamini mtumishi wangu atapona. Atapona. Viwango vya kumjua Mungu vitaleta uponyaji kwako pasipo kuwekewa mkono wa mtumishi.
Amen. Amen.
Viwango vya kumjua Mungu vitaleta baraka kwako pasipo tamko la kibaraka.
Amen.
Huyu akida alimjua Yesu, alishawahi kusikia habari zake, alishawahi kusikia nguvu zake. Kwa hiyo anajua Yesu anaponya kwa neno, sio kwa mkono. Yesu anaponya kwa neno, sio kwa mate. Yesu anaponya kwa neno, sio kwa kupiga mguu mateke, sio kwa kukemea.
Ni kwa neno. Akasema ninajua huyu ni kijakazi wangu ni mgonjwa, lakini wewe usije. So mpaka uje bado atakuwa naumwa. Yaani mpaka unikumbuke mimi bado yule mgonjwa, wakati ninajua neno lako ukisema tu kule kabla sijafika huyu mtu ni mzima. Kumbuka Yesu alichomwambia, nitakuja. Hakumwambia ni lini. Nitakuja, hakumwambia ni lini. Ingepita mwezi bado yule jamaa angekuwa nini? Anaumwa. Huyu jamaa amani aliyokuwa nayo kwa Yesu ilitengeneza imani ya uzima. 2024 viwango vyako vya kumjua Mungu, utamwambia Bwana, sema neno tu kwenye huu uvimbe kwenye tumbo langu, ninaamini. Alafu hakuna kitu kina nguvu kama wewe mwenyewe kuamini. Halo? Ukijiombea mwenyewe ni tofauti na mtu anapokuombea. Mimi naweza nikawa nakuombea lakini ndani yangu nina mashaka. Unaelewa? Atapona kweli? Lakini wewe mwenyewe ukiamini kwamba ninatamka saizi juu ya huu uvimbe wangu uyeyuke, ile imani inayeyusha uvimbe. Huyu akida akasema, no Jesus, wewe uhitaji kuja Bwana, tamka tu kitu. You just say something. Sema tu neno. Yesu alisema neno gani? Soma.
Mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda.
Soma 12.
12 anasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
11.
11 anasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Baada ya Yesu kuiona imani ya huyu jamaa, anawaambia sasa kwamba sijawahi kuona imani kama hii. Soma kuanzia 9-10 utakutana na hapo pastor. Yesu anasema
10 anasema, Yesu aliposikia
Yesu aliposikia
hayo alistaajabu.
Yesu mwenyewe kuna imani anaweza akaiona kwako akashangaa. Nataka watu waongeze imani mpaka Yesu ashangae. Nataka watu waongeze imani mpaka Yesu ashangae. Unajua mshangao wa Yesu unaweza ukakuletea ubilionea. Yaani Yesu aione imani mpaka ashangae. Kuna watu 2024 Yesu anakwenda kuziona imani zao mpaka atashangaa. Yaani Yesu anakwenda kushangaa. Ni huyu huyu Marcelina, ni huyu huyu Nyakuti. Alipoiona imani yao, alipoiona imani ya huyu jamaa akashangaa. We Yesu ameshawahi kushangaa kwa ajili yako au kila siku ndo anaweka mkono shavuni? Yaani hajawahi kushangaa. Zaidi ni kila siku anakusikitikia. Maana ukiumwa tumbo kidogo tu unaanza chango hili, chango hili, unakumbuka ule mti ule wa kutafuna. Huna imani, hujamshirikisha Yesu chochote, unakimbilia mti. Yesu alipoiona imani ya huyu jamaa akafanya nini? Geukie jirani yako mmoja, Yesu alishawahi kustaajabu kwa ajili yako? Labda astaajabu na dhambi unazozifanya. Kuta mtu ni mfupi kama Debora lakini ana dhambi ndefu. Mpaka Yesu anastaajabu. Tu ni mwembamba kama harusi lakini ana dhambi nene. Yesu anastaajabu.
Ifikie hatua imani yetu mbele za Mungu imshangaze Yesu, imshangaze Mungu, aseme wao, duniani hapa katika watu naojivunia ni pamoja na Mama Joshua, ni pamoja na Jacqueline, ni pamoja na Mama Elia. Yaani aseme wao. Alipoiona imani ya yule jamaa, akastaajabu, akasemaje?
Akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Amini nawaambia, Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza imani ambayo Bwana anakwenda kukupatia. Bwana ataiona ni imani ambayo haijawahi kutokea kwenye ukoo wako kwa jina. Hiyo imani haijawahi kutokea kwenye kabila lako kwa jina. Hiyo imani haijawahi kutokea kwenye nchi yako kwa jina. Yaani Mungu Yesu anasema amini ninawaambia, imani hii sijawahi kuiona. Ya kusema. Yaani kuna wakati unamwamini Mungu, Mungu anakuwa na amani na wewe mpaka anakufanya kuwa lasiboni wake. Anakufanya kuwa mtoto wa mwisho. Anakudekeza. Yaani adui akija wewe usimguse. Alipo na imani na mimi, usimguse maana ninajivunia yeye. Hello? Na hata kama ataruhusu kugusa bado ana imani utashinda.
Amen.
Wachache tumeguswa tu tukakimbia. Kiguswa tu kidogo Timotheo anaacha uchungaji sasa hivi. Una imani na Yesu. Ukiguswa tu kidogo kama Joshua unahamia kanisa lenye Yesu. Unasahau hili nalo kama kuna wakati utoaji jasho kama sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda huko unasema kabisa, kanisa lina joto lile. Kanisa lina joto lile. Sasa litakosaje joto wakati hela ya AC hatuna? Wewe mwenyewe ukijikamua sana sadaka buku. Hiyo AC moja tunainunua kwa miaka mingapi? Kumbuka ukienda huko kwenye AC wewe ukitoa buku mpaka unajishtukia. Maana wenzako wote wakiita wenye 200,000 wanasimama. Wewe mpaka wenye 5,000 utoki. Si bora urudi huku ili tutakapoita wenye 5,000 uonekane wewe una nguvu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaenda mahali kwenda kujitengenezea aibu. Aibu unasubiri ile ya wote ile. Inaitwa kumba kumba ile fungulia dobi. Haleluya. Zamani huko nyumbani kwetu kule Simiyu pale mlipopaona waliosafiri Simiyu. Naona pamezungushwa plani hivi. Pale ndo mahali pekee kijijini walipokuwa wanaonyesha movie kipindi cha msimu wa pamba. Kuanzia mwezi wa 6 zinaanza kuuzwa pamba mpaka mwezi wa 9 kuelekea wa 10. Kwa hiyo inatoka TV ya Chogo vijiji vitatu kutokea pale inaletwa kijijini kwetu, wanafunga na spika na kajenereta, halafu matangazo yanatembezwa na watoto wenyewe kwamba video imekuja. Tulikuwa tunaita video imekuja. Unalipa shilingi 50 unaangalia movie mbili. Anakuwepo DJ pale ameshika mic, anapandisha mixer na kushusha pale. Akapigwa 50 imeenda. Halo. Sasa DJ anachokifanya, kulikuwa na trailer, unakumbuka? Walioishi kijijini unakumbuka? Trailer inaanza saa 10, saa 11. Watu wanajaa kuangalia leo ni movie ya nani. Inakuwa ni ya Van Damme na Chuck Norris. Au inakuwa ni ya Arnold Schwarzenegger na nani? Watu wa zamani hawakumbuki.
Rambo.
Kwa hiyo inapigwa ngumi pale na anaseti ule mkanda, ule mkanda sio kama sasa hivi tuna flash. Anauseti ule mkanda unafika pale kwenye ngumi za moto pale. Wakuta Bruce Lee au Jet Li ile tai chi ile. Anapiga vitu vitatu hewani, anaruka tu. Unaona mambo si haya. Unapigwa mkono, unapigwa mkono na jamaa anatangaza pale. Alafu ile teke inakwenda kurushwa, jamaa anakatisha. Tukutane jioni. Sasa unawaza teke ilipiga wapi? Lazima ukaibe hela nyumbani. Halo? Sasa mimi pale ni kwetu. Kwa nilikuwa na mabesti friend wengi. Yaani video ikija mimi ni mshua, hata kama sijui kucheza mpira, nitapewa namba na mwenye mpira. Kwa nini? Baadaye nimfiche. Halo? Baadaye nifanye nini? Nimfiche. Maana huwezi kuingia, jamaa kaja DJ na mkusanya hela wa kwake. Kwa hiyo huwezi kukaa wewe getini. Nyinyi mnalipwa kama wenye ukumbi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unawaficha kama ni wanne watano wanakaa ndani, lakini kuna makubaliano ya amani kwamba kaeni humu. Watu wakishajaa mimi nitakuwa namtoa mmoja mmoja. Sasa nataka kukufundisha nini? Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu hatuna amani na Mungu kiasi ambacho tumefikia hatua hata tumekosa 50 ya kuingia kwenye video, tumeishia kuangalia trailer na wakati mwingine kufichwa, alafu tunatolewa wakati movie inakaribia kuisha. Unaelewa? Kwa sababu wale jamaa unawaficha, na jamaa ni kama anajua una watu, maana na wewe utulii, umeenda umerudi, umeenda umerudi. Kumbuka mechi, wanasikia tu sauti tushu tushu, lakini hawaoni. Kwa hiyo inakuja kutokea, hakuna kitu kinaumiza kama fungulia dogo. Yaani umefichwa muda mrefu, ndo nimekuingiza sasa, alafu kumbe movie inakaribia kuisha, zimebaki dakika 10. Unaona hata wale wa nje nao wameambiwa haya ingieni. Sasa unajiuliza nilifichwa kufanya nini? Kuna watu kwenye maisha yetu tumebaki kuwa fungulia dogi kwa sababu hatumwamini Mungu. Fungulia dogi ni kwamba wenzako wote wanapopokea baraka wewe unakuwa wa mwisho. Na sio unapewa baraka zako na Mungu, unashiriki baraka za wenzio. Kwa nini nasema unashiriki baraka za wenzio? Yaani wewe kaolewa mwingine, wewe unashona sare. Wakati na wewe unahitaji nini? Shida sio kwamba wewe Mungu hakupendi, hujao na amani naye itakayotengeneza imani ya Mungu kukupa huyo mume. Kwa kila siku Mungu hata kunyima, atakupa kasare. Kwa unakuta kuna mtu ana vitenge vya harusi. Hii ilikuwa harusi ya Mama Elia. Hii ilikuwa harusi ya Marcelina. Hii ilikuwa harusi ya Debora. Wewe ya kwako. Halo? Ifikia hatua katikati ya harusi zitakazotajwa na ya kwako iwepo. Katikati ya baraka zitakazotajwa na ya kwako iwepo. Yaani Mungu akupe baraka kwamba wewe usikose nia ya kuanza kuangalia movie mwanzo mpaka mwisho. Na tulikuwa tuanzie kwenye movie tu. Vinapigwa vimiziki vingi hapa. Movie inaanza kwenye saa 5 usiku. Muziki hapo unadundika hapo. Una enjoy. Ndio kipindi hicho tulijua sasa kina Matonya ni kina nani. Wewe ulikuwa hujazaliwa. Kina Mr. Nice ni nani? Kuku kapanda baiskeli. Unaenda shuleni na dumu lako na fagio unamuimba Mr. Nice tu. Kuku kapanda nini? Bata kavaa isomi. Sasa ukiniambia ni uimbe huo wimbo siwezi. Kwa sababu sielewi, yaani kuku anawezaje kupanda baiskeli? Bata anawezaje kuvaa isoni? Lakini tulikuwa tuna enjoy. Sasa fikia hatua wewe usiwe Mr. Nice, wewe usiwe msikilizaji wa Mr. Nice, wewe ndio uwe Mr. Nice. Ili watu wakusikilize wewe. Nazungumzaje? Kwamba unapomjua Mungu, Mungu anaiachilia hiyo kampuni iwe ya kwako na wewe usiwe mwajiriwa.
Unachotaka kukiangalia. Leo huwezi ukaenda kule kijijini tena ukakuta kuna video. Watu wameshaelimika, kuna DJ, kuna kina DJ Maki wameshaweka sauti, wamegundua sauti inawekwa humo humo kwenye CD. Kwa hiyo hatumhitaji kumuona DJ akivuta mixer na ku. Hello? Sasa fikia hatua Mungu akupe maarifa yaliyosababisha, yaliyotokana na kumjua ili akupeleke kwenye baraka zako.
Amen.
Muulize jirani yako mmoja, unataka kumjua Mungu?
Unataka kumjua Mungu?
Unataka kumjua Mungu?
Unataka kumjua Mungu?
Kuna watu hata hawataki. Kuna mtu anasema hapa hapa natosha. Kumbuka viwango vya kumjua Mungu vinaongeza viwango vya majaribu. Nikuweke tu sawa, nikuweke aware hapo, andika hii point. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaongeza viwango vya majaribu ndani yako. Yaani kadri unavyomjua Mungu Debora, ndivyo unavyovimba macho. Ili watu wakuseme kupitia hayo macho kwamba wewe si muombaji, wewe umeshindwa kuyaombea macho yako. Wajibu hivi, jaribu halimpati mtu isipokuwa kawaida. Na bora umepewa wewe, ningepewa mimi hapa ningekuwa na ubiribu. Watu wananiangalia na macho yamevimba kama ya Debora. Haleluya. Ubarikiwe jina la Yesu. Kiwango chako kikubwa cha kumjua Mungu kitaongeza kiwango cha majaribu ndani yako. Kama umekuwa ukijaribiwa na kupita sana kwenye maeneo fulani fulani, ujue kuna namna wewe kiwango chako kiko juu. Unanielewa? Kuna mtu kajitia moyo hapa. Kuna mtu kajitia moyo kwamba kumbe nimeshaanza kumjua Mungu ndio maana nina majaribu jaribu leo. Hongera. Endelea kumjua ili ufikie hatua ya kuchapwa na majipu. Na watu wanaiacha imani. Na mtu anaiacha imani tena. Kilichomsababisha Ayubu kuwa na majipu sio dhambi, ni kiwango chake cha kumjua Mungu. Yaani mpaka Mungu akajivunia nani?
Ayubu.
Akamwambia Shetani, go and try. Piga kila eneo, usiguse tu roho yake. Kwa nini? Kwa sababu anamjua. Kiwango cha kumjua Mungu kilisababisha Stefano afe. Haleluya.
Amen.
Unataka kufa? Mama Elia anataka kukataa. Kiwango cha kumjua Mungu ndo kilichosababisha mauti kwa Stefano. Hivi nikuulize, Stefano angekuwa mpendi Mungu, angekubali kufa? Maana swali lilikuwa rahisi. Usimhubiri nani? Yesu. Si angesema sawa, kuanzia leo sihubiri, narudi kuwa mvuvi au narudi kulanda mbao. Kuna mtu angemuua? Lakini kwa sababu alikuwa anajua Mungu wake anaweza kumsaidia katikati ya mawe, aliona tu mbingu zimefunguka. Yeye anasema Stefano anajisifu, anasema kisha nikaona mbingu zimefunguka na Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba akiniita. Kwa nini? Kwa upole, lakini amechezea mawe. Kiwango chako cha kumjua Mungu kitakuingiza kwenye tundu la simba. Sasa tukuulize, simba watakuacha? Unaweza sawa ukaingia kwa sababu wamekuona umefungua madirisha. Nilihubiri Alhamisi, usifungue madirisha kama unahisi viwango bado, utaenda kufa. Simba wana njaa. Biblia inasema wale simba walikuwa wajala siku 7. Unanielewa dada? Unanielewa binti yangu? Hawajala siku ngapi? Siku 7 hawajapiga nini? Na ili nikuthibitishie hilo, baada ya Danieli kutoka, wale waliomshtaki wao, familia zao, watoto wao na jamii yao yote walirushwa, lakini Biblia inasema hakuna aliyefika chini. Halo? Yaani ukirushwa unaishia hapa kati hapa. Na simba walikuwa watatu, kumbuka, lakini wamekula kijiji.
Walikuwa na nini? Alafu sasa wamezidishiwa njaa ya kiungu, hasira ya Bwana. Nikutie moyo na nisikutie moyo. Kumjua Mungu ni kutangaza vita. Hello? Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaweza kikakusababishia matusi mpaka ukasema kipindi sijaokoka huyu mtu ningeshamtia kebu mimi. Hizi martial arts zote hazinifai tena. Unajua ulokole umetufanya kama tumekuwa mazezeta sometimes, lakini ni vile tutafanyaje sasa? Maana mimi nikipigana hata kama nimechokozwa, mimi ndo nitaonekana nini? Mbaya. Sasa hivi hapa Lucy anaweza kaja tu mtu umezoea. Wewe anabaki tu Lucy. Bwana tusaidie. Kuna mtu moyoni anasema sijafika hapo bwana. Sijafika hapo mtumishi wa Mungu. Mbona sijakutaja wewe Debora? Kumbe na wewe hujafika. Mama Elia bado una kazi hapo kwa mwana maombi. Au ndio maana macho yamevimba. Biblia inasema Bwana Yesu alinyamaza kama kondoo. Hivi ulishai kuona kuna mnyama hana akili kama kondoo? Kondoo ukinyosha hapindishi. Kondoo mpaka anakiona kisu hapigi kelele. Mpaka unaanza kumchinja hachezeshi miguu. Mbuzi. Na watu wameokoka lakini roho ya mbuzi haijawaacha. Yaani unafikisha tu hapa kashadaka mkono alafu anakukunja, unasemaje? Alafu anasema ni kama naongelesha kichwa, hebu Yesu kaa pembeni kidogo. Nishughulike na huyu mtu. Hello? Yesu kaa pembeni kidogo, nitakurudia baadaye bro. Ngoja nimalizane na hii biashara. Bado hujamjua Mungu. Viwango vya kumjua Mungu ni kukubali mawe mpaka ufe. Sema haleluya.
Amen.
Kubali mawe mpaka. Mbaya zaidi ni kwamba unapigwa mawe kumbe una dhambi. Unafika tena naniliu huko sijui ahera, unawashwa na moto. Yaani wewe utakuwa umekufa vibaya kweli. Yaani umepigwa double portion. Yaani na imagine mawe yaliyomuua Stefano yalikuwa yamemtoboa toboa. Kwa hiyo unafika kule shetani anakugeuza nyama choma. So tayari umeshatoboka, ni kama mshikaki. Mjue Mungu na usitende dhambi. Na huwezi ukawa unamjua Mungu na ukawa mtenda dhambi. Kiwango chako cha kumjua Mungu kitaruhusu majaribu ndani yako, lakini hayo majaribu hayatakugarikisha, hayatakuaibisha. Danieli alimjua Mungu hata katikati ya tundu la simba, hata katikati ya tundu la simba Danieli alitoka akiwa salama. Kilichomsaidia Danieli sio maombi. Kilichomsaidia Danieli, alijua Mungu wake aweza kumsaidia. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaweza kikabadilisha moto kuwa maji. Walioitikia amen, Mungu awabariki. Narudia, kiwango chako cha kumjua Mungu kinaweza kubadilisha moto kuwa maji. Shadrach, Meshach na Abednego katikati ya tundu la simba, kwenye tanuru la moto, moto mkali uliochochewa mara saba, mpaka wale wachocheaji walikuwa wanakufa kwa sababu ya ukali wa moto. Wao katikati ya moto wanatembea. Kwa nini? Wanamjua Mungu. Yaani fikia hatua, Biblia inasema Mfalme Nebukadneza alipoona lile jambo akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aliyewasaidia kuwatoa katikati ya moto huu mkali.
Amen.
Ifikie hatua kwenye familia yako watu waseme, naabudiwe Mungu wa Marcelina, naabudiwe Mungu wa Debora, naabudiwe Mungu wa Neema, naabudiwe Mungu wa Danieli, Mungu wa fulani.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katikati ya lile gumu ni yeye ndo sio mizimu yao, sio uganga wao, sio uchawi wao. Neno la Bwana tulilipita kutokea kwenye simu, ukasema haya, mwekeni huyo mtu maji, mpeni huyo mtu maji hapo. Baba, ninayabadilisha haya maji kuwa damu ya Yesu. Huyo mtu atakapokunywa, acha maji haya akamponye.
Amen.
Alafu hilo neno likamfanya yule mtu akapona. Kumbuka ameshaenda kwa waganga, wameshaitambikia mizimu, na huyo mtu hakunyanyuka. Nani ataabudiwa? Mungu wako.
Amen.
Lakini Mungu wako hawezi kuabudiwa kama viwango vyako wewe mwenyewe vya kumjua huyo Mungu bado haviko sawa. Unatamani kumjua Mungu? Jiandae kukabiliana na majaribu. Siku ukiona umeokoka na ikapita wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, haupitii jaribu lolote, ujue kwenye ulimwengu wa roho shetani ameshakuweza. Halo?
Amen.
Kama yani wewe mwezi mzima tu uko sawa, usikie hata kachangamoto kokote, usikie hata majirani wanakusimanga kidogo, ujue wokovu wako wewe unafanana tu na majirani zako. Yaani kwamba wakiongeaga umbea mnashiriki nao. Kwa nini? Kwa sababu pale watakapokuita kupiga umbea, wewe hautaenda, watainua neno juu yako. Huyu analinga kwa sababu ya huo ulokole. Kale kadada kalokole kale. Ngoja tu tunamwangalia tu, atapata shida. Wakati wanaingojea shida, Bwana anasimama kuwapatia wao shida. Wakati wanaingojea shida, Bwana atasimama kuwainulia wao shida ili ajitambulishe kwako ni Mungu.
Amen.
Unawaza mtoto wao mmoja analipuka na mapepo usiku wa manane, na jina lako wewe ni mlokole. Wanamwamsha nani? Wanamwamsha nani? Mlokole, amka tusaidie, huyu mtoto kalipuka na mapepo. Alafu nasema tu ninakuamuru wewe pepo, nyamaza ndani ya huyo mtoto. Wamehangaika naye zaidi ya masaa mawili. Alafu nawaambia tu, chukueni maji hapo na yatakasa haya maji kwa damu ya Yesu, mnywesheni huyo mtoto, hata wasumbua tena. Mungu awabariki. Unaondoka. Kesho wakikaa wanakuita mchawi. Tumemchanja sisi, alilipuka, tumemtia mpaka ustazi, hajanyamaza, lakini mlokole kaja. Maji haya haya ya kwetu yamemnyamazisha mtoto. Hiyo ni ibada ya imani. Kuna wakati Mungu anaruhusu kitu kwako ili ajitambulishe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona hayo macho kwako ni kama jaribu, lakini ni utambulisho wa kiungu kwako. Mungu alitaka kujua, je, Debora ananipenda? Kuna mtu anaumwa macho kama Debora, si ndio? Lakini hajaja kanisani, si ndio? Si Angel Amashiah anaumwa macho lakini hajaja. Lakini Debora yuko kanisani. Sasa kiwango cha Debora cha kumjua Mungu na cha Angel ni tofauti.
Amen.
Huyu alikuwa na kisingizio kabisa, hivi angeniambia siji kanisani kwa sababu naumwa macho, ningekataa. Nisingemzuia. Lakini yuko kanisani, Mungu akimtazama anamtazama kwa namna nyingine. Anasema katika watu ninaojivunia Dar es Salaam, Debora naye.
Amen.
Hali yoyote ile sikuzuie kumwabudu Mungu. Kuna wakati nakuwa nalalamika. Imagine kama leo nilitegemea watu watajaa hapa, alafu leo ndio imenyesha. Ndani yangu nasema huyu ni Mungu au shetani? Lakini kuna sauti inanisemesha ndani, nataka uwajue watu walio wa kwako kweli, kwa sababu wa kwangu hazuiliwi na mvua, atakuja. Wa kwangu hazuiliwi na nini?
Haijalishi. Yaani ukishamjua Mungu hakuna kinachokuzuia, utavuka tu ng'ambo hata kama mawimbi yanapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu kuna wakati ananisemesha, ananiambia hili ndio kanisa. Wewe angalia tuko 20. Lakini jua lingekuwa linawaka. Hapa ni upako tu. Double double. Ukisema haleluya amen, kumbe wengine ni mapepo yanakuitikia huko kwa nyuma. Amen. Kuna kitu bado kinani, na Mungu katoa hili somo, nadhani kuna kitu anafundisha. Kiwango cha kumjua Mungu hakitakuzuia kumwabudu kwenye hali yoyote ile. Nilishawahi kuuliza hili swali na nitauliza tena. Huyu Neema huyu ameajiriwa, si ndio? Hivi kesho, leo ndo ingekuwa kesho Jumatatu, mvua inanyesha, ungempigia bosi wako kumwambia siji kazini kwa sababu mvua inanyesha? Siji kazini bwana, mvua inanyesha. Wewe kuweza? Unamjibu hivyo bosi wako? Upendo unaweza? Rusi unaweza? Siji kazini, daraja la Kawe limevunjika. Kama ni bosi wako nakwambia paa. Kwani hamna njia zingine za kupita? Pitia hata njia ya Madale. Mradi ufike wapi? Kazi. Bora ufike kwa kuchelewa lakini umefika. Ili bosi aione imani ndani yako kwamba wewe sio wajua tu, hata mvua. Yes. Kuna watu Mungu anawapima na hawajui. Wakati tutaanza kubarikiwa tusije kuonana wabaya. Kwamba mbona huyu kabarikiwa sana mwaka huu? Alinyeshewa. Ile mvua imetafsiri baraka. Kuna watu hawaelewi. Ile mvua imetafsiri nini? Baraka. Kwa kiwango ambacho mimi nimefika, hata kama ningekuwa sina kanisa, siku ya Jumapili siwezi nikajifunika shuka nikasinzia.
Amen.
Haiwezekani. Hata kama ningekuwa sina kanisa Jumapili kabisa, eti kwa sababu mvua inanyesha eti nivute kashuka na usingizi uje, haiwezi kutokea. Hata kama nisingekuwa mtumishi wa Mungu. Na kuna watu wana hiyo roho ndani yao. Yaani tu madam ni Sunday, yaani hata kama baridi linachapaje linakushawishi lala, kuna kengele ndani itasema no, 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 haiwezekani. Yaani hata kama utasema yaani mvua imekataa kabisa, siwezi kutoka kwa namna yoyote, lakini hautalala. Yaani utakuwepo tu hapo mpaka ifike saa 8, saa 9, unajua sasa wanatoka ibadani, ndio kidogo unaanza kusikia amani. Anayeugua ni nani? Ni Mungu unayemjua ndani yako. Kuna mtu ndani akikosa ibada anasikia hapa kuna uma, lakini kuna mtu anaweza tu akaamka leo siendi, na hakuna kinachomkereketa. Kuna mtu akereketwa yani ibada ya Jumanne na anajua kabisa. Na kuna wakati unakuta tu yuko nyumbani Jumanne inafika saa 10, saa 11, anajua kabisa leo ni ratiba ya ibada, ila ndani yake ule moto, kwa sababu Mungu bado hajajitambulisha kwake kama Mungu, hauchemki. Ndio kwanza anayatafuta maharage ya kwanza, aanze kuyachambua, ayapike. Halo. Alafu ikifika saa 2 anajua kina Neema ameshatoka sasa. Walokole wa Jumanne, ngoja nimtafute mmoja. Bwana Yesu Neema, ibada ilikuwa ya moto. Nilitaka kuja, sijui ni nini kimenizuia. Kama ni mimi nakufundisha majibu yangu. Kama ni mimi, mtu kama huyo mwambie hivi, wewe bado hujamjua Mungu.
Amina.
Siku ukimjua Mungu hakuna kitakachokuzuia kumwabudu Mungu. Narudia tena, siku ukimjua Mungu Hakuna kitakachokuzuia kumwabudu nani? Na kuhakikishia, kuna watu wanamjua Mungu mpaka wanasema hawa ni mataila, hawa ni mazuzu, hawa wamekamatwa ufahamu, wanajielewa kweli, lakini kwa sababu wanamjua Mungu. Ngoja nikutolee mfano. Kuna jamaa mmoja alikuwa Tanganyika Packers pale, sasa hizi ni mbunge. Kule madhabahuni kwake kuna jukwaa limefunika vizuri, watu wana miamvuli, hajaweka chochote, ni maelfu kwa mamia wana miamvuli. Wamefika saa 12 ili kuwahi angalau wawe mbele. Sawa? Mtu ana mwamvuli mwingine hana, yuko juani, jua linawaka. Jamaa anaingia saa 7 pale ndo kupanda madhabahuni. Mtu kuanzia saa 1 yuko pale anamsubiria wa saa 7. Halo? Hapo jamaa likifika pale lenyewe limetoka kwenye AC, linashuka pale, liko kwenye jukwaa juu, likipiga majeshi majeshi, watu wanalipuka. Sio ushamba, ni level ya kumjua Mungu. Jamani, majeshi majeshi, majeshi ya Bwana yakipiga majeshi, yani unaona mtu jasho limeshatiririka limegeuka kuwa chumvi, analamba hivi, hana habari, ni majeshi ya Bwana. Ameshapigishwa maombi yote haya, kachimbue mashimo, kafichue misikule, kashapiga. Alafu kiongozi wa majeshi saa 7 kalala, akija pale anapigisha ibada tena mpaka saa 12. Yaani jua linawaka mpaka linawahurumia, linageuka kuwa kivuli. Halo? Hebu mwambie mwenzio mmoja, wewe ni jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana. Jamaa anasema majeshi yakipiga yanaua kabisa. Eh? Majeshi ya Bwana yakipiga yanaua kabisa. Yakipiga majeshi. Wewe ni jeshi? Kama ni jeshi basi yule Makonde wa kule Mtwara. Wewe sio mjeshi wewe. Mjeshi unaogopa mvua. Wenzako wamefundishwa kukuloa kwenye tope. Nyoka huyu hapa amuogopi. Ana kisime hapa. Nyoka anainua kichwa yeye yanaua kabisa, alafu anaendelea. Wewe ukiona nyoka, umeshaharibu mission tayari. Watu wale pale. Maadui wale pale. Hebu jeshi mmoja sema amen. Eti majeshi. Sio majeshi. Mwamvuli, mvua ikinyesha ni ya kwao, hawaondoki. Wamefundishwa mpaka wanasema hao ni wajahidina au wanafundishwa ualishababu. Yaani mvua inanyesha hii ni ndogo. Wako pale wananyeshewa na mtu yuko tu hivi, na jamaa anajua. Akiona mvua inanyesha anabadilisha style, hahubiri tena. Tunaenda kwenye maombi. Yaani tope linageuzwa kuwa nchi kavu. Yaani mtu anapita kwenye tope mpaka panakauka, ni yuko hivi tu. Yeye yuko kwenye jukwaa halowi. Majeshi ni viwango, wamefundishwa kumjua Mungu wao.
Amen.
Kwa hali zozote wanafanya nini? Wanaabudu. Sisi tunataka tuabudu kale kajua ka saa 4 kale. Eh? Alafu kija kanisani, inua mikono yako tumwabudu Bwana. Sawa, Bwana basi kakukuhurumia. Njoo leo mvua imenyesha, usijipulize hivi. Umelala tena. Unasikia baridi, wewe sio jeshi. Muulize mwenzako, wewe ni jeshi?
Wewe ni jeshi
Kama wewe ni jeshi, basi sio jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana liko tayari wakati wote. Biblia inasema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na
usiofaa.
usiofaa. Tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Viwango vyako vya kumjua Mungu vitakuletea majaribu, vitakuletea watu wa kukupinga. Kumjua Mungu kunaleta pingamizi. Halo? Kabla Petro kumjua Mungu, hakuna mtu alimzuia kuwa mvuvi. Jackie, unapata hiyo point? Mama Elia, unaipata hiyo point? Wakati Petro ni mvuvi, Hakuna mtu alimpeleka gerezani eti unavua samaki wadogo wadogo. Lakini siku alipoanza kuhubiri Injili ndio magereza yalimuhusu. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaweza kikakuingiza gerezani, lakini usiogope. Maana usiku wa manane malaika watakuja kukuamsha na milango itakuwa wazi kwa ajili yako. Viwango vyako vya kumjua Mungu. Jana kuna ushuhuda ulitokea, waliokuwepo waliona. Huyu baba ameshuhudiwa na mtu ambaye na yeye. Sasa hapo ndo unajiuliza watu wanaosali hapa hawaisemi vizuri madhabahu kuliko watu wanaopita hapa. Baba mmoja amekuja jana, mtoto wake yule binti ana tatizo la sickle cell tangu akiwa na miaka 3. Ameanza kuhudhuria kliniki tangu akiwa na miaka 3. Leo ana miaka 18, amemaliza form 4. Ana sickle cell, shida ya mifupa. Kwa kila wakati yeye tangu akuwe ni mtu wa dawa mpaka hapo alipo. Kuna baba alikuja hapa akaleta mtoto wake, yule aliyemshuhudia kaleta mtoto wake, na mtoto wake hajapona vizuri. Halo, lakini anaiamini nguvu ya madhabahu. Akamwambia ndugu yake, mimi ninavyoona huu sio ugonjwa, inawezekana ni pepo ndani ya huyu. Kuna jamaa bado hayuko busy, ndivyo alivyomwambia, bado hayuko busy. Kuna siku atakuwa busy, hatutampata. Ni bora saizi unaweza ukampata kirahisi. Nenda, anaweza kukusaidia, ni mzuri sana, ila bado hayuko nini. Kwa akapewa namba, akanipigia, nikapokea, kanisalimia. Kuna salamu tu kinisalimia, najua wewe sio mshirika wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kinisalimia, Bwana Yesu asifiwe, najua wewe sio wa kwangu. Kwa hiyo ilipopigwa tu Bwana Yesu asifiwe mtumishi, nikajua tayari kanasa. Mimi nikaitikia, amen, karibu. Mimi naitwa fulani. Unasemaje? Na mtoto wangu bwana ana shida hii. Namba yangu umepewa na nani? Hilo swali lazima nikuulize. Usiponiambia namba yangu umepewa na nani, siwezi kukuhudumia. Namba yangu umepewa na nani? Kwa sababu namba zangu wanazo watu wachache. Namba ya huduma ndio iko Facebook, iko Instagram. Wewe ukinipigia umetoa wapi namba? Manake kuna mtu amekupa ananifahamu. Akanitajia yule mtu nikamjua, nikamwambia okay sawa. Unasemaje? Tunaomba utusaidie. Mimi nikajua anataka msaada Jumanne, Jumatano. Akasema tunaomba utusaidie kama uko ofisini. Nikamwambia leo leo. Mtoto ana hali mbaya hapo, na nikawa nasikia kweli. Haya basi njoo. Mimi nikajua labda anakuja tu baba kuongea na mimi kwanza. Kwa nikampa tu Timotheo maelekezo, mwambie akija mwambie tu aje Jumapili, yani leo, au nitampa appointment. Mimi naenda saluni kunyoa nywele kidogo. Kwa hiyo mzee kumbe sijui anakaa wapi hapa karibu hapa Ng'eng'eta. Hata sijamaliza kunyoa Timotheo simu. Baba yule mzee kashafika. Nikasema kuna watu wako serious. Kashafika. Sasa nimeshaongea naye lakini anataka tu msaada wako. Akasema basi mwambie anisubiri. Nimefika hapa, angalia mbona kama kitambi. Mzee mweupe kabisa, unajua hapa kuna neema hapa. Najua kuna namna mama Elia kutazama na hiyo suti, najua huwezi kutoa sadaka buku, si ndio mama?